Mungu ameniitia? Ni nini ambacho Mungu anakihitaji katika maisha yangu? Mlengo wa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuona kule mbele kwamba Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu huyu anaacha lengo ambalo Mungu amemwitia. Mungu amekuita ili uanze kulisifu jina, umwimbie Mungu kwa kuyasifu matendo yake makuu. Hebu naomba tusome tena hapa, kuna andiko ile hapa Waebrania sura ile ya pili mstari ule wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ile ya pili, naomba usome mstari ule wa 12. Kama umefika, naomba hapo nisomee hilo andiko linasemaje.
Nitasoma Waebrania 2:12. Akisema, nitalihubiri jina lako kwa nguvu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Huo mstari mmoja unatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mbaya, lakini zisiwe nyingi sana kutunga nyimbo za kuwa unahubiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu alishahubiriwa, eh? Alishaambiwa acha dhambi, ndio maana akaokoka, ndio maana akamkimbilia Yesu, akatubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inabidi mara moja mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna chuo sasa hivi tunasoma tena chuo kingine cha Biblia. Tunaambiwa hivi, yaani mnapokuwa sasa mnafundisha hawa ambao waongofu waliookoka, msio mnafundisha tu kila siku, wewe acha dhambi, wewe utakufa, wewe mzinifu, wewe sawa, lakini inatokea sasa mara moja. Sasa hebu mfundishe huyu mtu, mwelekeze huyu mtu kwamba nini anatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata Mungu yeye mlango wake hasa kwa waimbaji, unapokuwa unasimama mbele ya madhabahu za Mungu, mbele ya watauwa wa Mungu, mbele ya kanisa la Mungu, yaani unatakiwa uimbe nyimbo za kumsifu Mungu ukiyataja yale matendo makuu ya Mungu. Sisi tunaelewana waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine sio watunzi wa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine najua mtakuwa watunzi wa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio unafika hapa unasema unamwimbia Mungu, ukifika hapa ndio unaanza kutunga nyimbo. Nilishawaona mnikome, Yesu yuko pamoja na mimi, nilishawaona mnikome. Sasa wewe hapa Mungu sio hivyo. Imba nyimbo hapa za kumtukuza Mungu, za kumhimidi Mungu, za kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mwanadamu anafika wakati ameacha maana halisi ya kumwimbia Mungu, anaanza kumwimbia mwanadamu kwa kumpa raha mwanadamu, yani kwa kumpa raha ya nafsi ya mwanadamu. Ndio maana unakuta waimbaji walio wengi wakibisa kumwimbia mwanadamu, kumpa raha mwanadamu, anauza sana picha zake, anauza sana audio zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huo sio mlengo. Yaani mimi siyapendeki hayo manyimbo. Eti unaimbia historia la mtu sijui nini nini, jamani dunia hii, jamani dunia inakwenda inarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna kamhubiri kamoja kalihubiri, dai kuniumizaga mimi moyoni. Kama kwenye madhabahu anafundisha, shetani ametuweza jamani. Shetani ametuweza. Yaani sisi hatuna kabisa akili. Shetani ametuweza. Yaani hatuna kabisa akili. Yaani anarudia rudia ile. Sasa yaani unakiri uwezo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko kuna madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fanya hivyo mwana wa Mungu. Hebu hata kama unatunga nyimbo, tunga nyimbo za kumsifu Mungu, za kuyataja matendo makuu ya Mungu. Unaona huyu Ebrania huyu kwenye mstari huo sura hiyo ya pili mstari huo wa ngapi? Wa 12. Ngoja mimi nisome hapa.